Last Boni fresh.
Vipi ndugu yangu, kwema?
Mimi nikajua hutotikia salamu yangu.
Fresh kabisa. Kawaida sasa football mtu yoyote anapata goli dakika yoyote as long as dakika bado hazijaisha. Wameshika Simba, wamepata penalty, wamepata goli, wamechukua alama tatu muhimu ndugu yangu. Sasa kwa nini siongee?
Unaweza kaa labda si unajua mtani wako unamwombea mabaya tu siku zote.
Hapana, kila mtu ashinde mechi zake. The more mechi zinavyozidi kuisha, unakuja kuona nani amekuwa bingwa. Kama nimetetea taji langu, nimelikosa, narudi kujipanga, lakini bado ni mapema sana. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unaamini Simba imeshakamilika, lakini ukutegemea wajenga timu dakika ya 80 wanatokana na timu inayojengwa muda wote. Kwa hiyo mwisho wa siku wamepata matokeo na matokeo nilijua tu watayapata kuanzia substitution ya Boko. Tayari wachezaji automatically walikuwa wamebaki 10 uwanjani, hakuna kitu walichokuwa wanafanya. Haya, yule mchezaji mwingine naye sijui nashindwa hata kuelewa ni nini, ameshauzuia mpira kwa mguu, ana ukechi kwa mkono, inakuwa penalty. Alama tatu wamezipata, lakini si unaona wenyewe wamezipata kwa mbili. Pia goalkeeper wa JKT nampongeza, amefanya kazi kubwa. Kuja kucheza na Simba toughness dakika zote 90 bila kupata goli sio jambo dogo. Kwa hiyo nawapongeza kwa upande wao, wamejipanga vizuri, ukiacha mistakes ya beki wao na kufungwa na kupoteza alama zote tatu muhimu, walikuwa wanafanya kila kitu best. Mechi ingeweza kutamatika bila kuruhusu goli, lakini mwisho wa siku unfortunately wameruhusu goli, mechi imeisha, Simba imechukua alama tatu muhimu. Lakini haininyimi kuwapongeza, wamecheza vizuri. Kucheza na Simba pa KMC bila kuruhusu nyavu zako kutikisika ndani ya dakika 90 sio jambo dogo.
Tukio la penalty vipi? Ni kitu ambacho kilizua gumzo sana dakika za mwishoni pale.
Mimi sio muumini wa kuinterpret matukio, hii ni penalty, sio penalty. That's why hata goli la Ibrahim Bacca juzi mimi nilikuwa nakwambia tayari ni Yanga tumeshinda magoli 4, no way out, no excuse. Kwa hiyo unaweza ukalichambua sijui ukasema sio penalty ni penalty, lakini ndio tayari watu washachukua alama tatu na JKT wamepoteza mchezo. Kwa hiyo unabaki unaichambua, lakini tayari ishawanufaisha timu nyingine na timu nyingine ishakula hasara. Hata kama ni clear penalty tayari timu ishachukua alama. Kama sio penalty tayari timu ishachukua alama na nyingine imepoteza. Utabaki unachambua. Mimi nadhani waamuzi wetu waendelee kujifunza na mechi nyingine bado zipo. Ingekuwa ni mechi ya finali ningeweza kutoa shutuma za direct kwa sababu ilikuwa ni dakika za jioni. Lakini hii mazingira ya hivi hapo kwenye ligi yetu sio leo tu, miaka yote tu hapo kwenye ligi yetu.
Jean Charles Ahoua, penalty fulani ambayo aliipiga kali sana, watu wameisifia. Kwa upande wako katika 100% unaipa asilimia ngapi?
Mimi sio muumini wa kusifia magoli ya design hiyo. Ni mchezaji mzuri na ana namba nzuri kwenye ligi kuu ya NBC, lakini siwezi kukaa hapa mimi nakaa nachambua penalty. Penalty ukiipiga vizuri ukipata ndio inshallah. Ukiipiga vizuri ukakosa unamwambia nini mwalimu? Kwa hiyo
Anasema akosagi yule, abahatishi.
ni rekodi zipo. Wako wachezaji hapa tushawaimba kina Nyoni hawakosi na walikuwa wanakosa. Kina Juma Shabani walikuwa hawakosi na wanakosa. Amepata penalty, ameisaidia timu yake kupata alama tatu muhimu. Sasa ukiniambia tukae tunachambua penalty, nitabaki na kushangashe. Tayari ashafunga, timu imeondoka na alama tatu muhimu.
Shukrani sana, kila la heri.